أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake kutukutanisha tena katika ukumbi wetu huu. Kama ilivyokuwa kaida yetu, huwa tunakutana kila siku ya Alhamisi kwa kadiri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuafikisha, na alhamdulillah leo tumekutana tena. Mara ya mwisho tulikutana na tukaanza Suratul Ma'arij mpaka aya ya 14, tukawa tumeishia hapo. Aya 15 mtiririko wake unaendana na aya za nyuma, yani aya kama tatu mbili nyuma zinazoonesha Allah subhanahu wa ta'ala
Ndio nimefanikiwa kufanya mtihani. Naona kitu kwa kesho na labda nimalizia process ya kwenda ZRA. Nijibu
Kwani mtihani hujamaliza?
anatueleza kwamba siku ile watu
Hujamaliza.
Mtihani nimefanya majibu nimeenda kuchukua kesho nikamaliza process.
watakapokuwa tumekusanywa, tumefufuliwa, yawaddu
Na kwamba ZRA
Leo mbona ufanye
almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibani,
mtihani wa practical.
hujafanya kwani?
Kwa practical toka juzi nilikuwa nikisumbuliwa tu sijafanya bado sijafanya bado.
atatamani mtu muovu siku ile kulingana na hali zake atakavyokuwa anajiona, basi
Sasa poa.
Ule wa mwanzo nimefanikiwa ni wa kuandika
atatamani lau yaftadi, lau kama atajikomboa, yaumi idhin, siku hiyo, bibanihi, ajikomboe kwa kuwatoa kafara watoto wake, ili yeye anusurike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo litakuwa haliwezekani.
mitihani.
Atoe kafara watoto wake, wa sahibatihi, na mkewe, wa akhihi, na ndugu zake, wa fasilatihi, na ukoo wake wote, allati tuuihi, wote ambao anao, maana jamaa, ndugu, bali ukoo unataenea, unakuwa mpana zaidi, kwa hiyo unakuwa na wigo mkubwa sana. Kwa hiyo wafasilatihi allati tuuihi, na ukoo wake ambao ameukusanya alionao, upande wa baba na upande wa mama, pengine na mpaka alikooa au alikoolewa. Bali si hivyo tu, apatwe hapo, wa man fil ardi jamia, na wote viumbe wote wanadamu wote waliopo duniani, jamian, wote awatoe kafara. Thumma yunjihi, kisha yeye anusurike, aokoke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura hii ametuelezea hayo, lakini kwenye sura kadhaa, katika suratu Luqman Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni mola wenu, muogopeni mola wenu. Wakhshaw yawman, na iogopeni siku, la yajzi walidun min waladihi wala mauludun, hawezi kumsaidia, hawezi kumchochote mtu mzazi, walidun min waladihi, mzazi kwa mtoto wake, wala mauludun huwa jazan waladi, wala mtoto kuweza kumsaidia chochote mzee wake. Kwa hiyo kila mmoja achukue hatua yeye mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala, tulieleza hii katika darasa iliyopita kwa kadiri ambavyo Allah alivyotuwafikisha na kutuwezesha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sema kalla, hivyo sivyo, hakuna utaratibu wa kujikomboa kwa ndugu. Wa in tad'u muthqalatun la yu'mal walau kana dha qurba, mtu atakaye akiwa ana uzito anahitaji asaidiwe siku ile, hakuna mtu wa kuweza kumsaidia ndugu yake, walau kana dha qurba, hata kama akiwa jamaa yako. Kwa hiyo Allah anasema kalla, mambo yako hivyo sivyo hivyo mnavyofikiri. Acheni kufikiri kwamba mtaenda kusaidiana mbele ya Allah subhanahu, tusaidiane hapa hapa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu. Mtu kama tunataka tusaidiane, kama tunapendana, basi Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, ninyi wenyewe chukueni hatua za kuzilinda nafsi zenu ninyi wenyewe, lakini wa ahalikum, na familia zenu na ndugu zenu na jamaa zenu na wake zenu na hivi na hivi. Chukueni hatua madhubuti za kuhakikisha kila mmoja, mtu mwenyewe binafsi na jamaa zake na ndugu zake, anachukua hatua zitakazo wanusuru na adhabu ya nani? Hatua hizo zichukuliwe leo hii hapa. Huwezi kuchukua hatua wakati ambapo hutokuwa na fursa ya kuchukua hatua. Hatua tuchukue leo kwa ndugu zetu na jamaa zetu, watoto zetu na familia zetu. Kama kweli tunasaidiana, tunapendana, tusaidiane hapa. Tayari tukishaondoka hapa, basi Mtume swalla sallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa andhina ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu, chukua hatua mapema, watahadharishe. Mtume swalla sallam akapanda katika Jabal Safa akawaita, ya Abdu Manaf, ya Banu Hashim, ya jamani, sitomsaidia mtu, sina uwezo wa kumsaidia mtu. Kila mmoja achukue hatua yeye mwenyewe, kwa sababu siku hiyo likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'anun yughni, kila mtu ana jambo lake linamtosha mwenyewe. Kwa hiyo Allah anasema kabisa, jamani, hii habari watu watatamani ile siku, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin. Katika Suratul Ra'd Allah anasema lilladhina stajabu lirabbihimul husna, wale ambao walioitikia, waliopokea, waliokubali maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuja na maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yauma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin, siku watu wataitwa wakahojiwa na kuulizwa, mlipokea vipi maelekezo na miongozo aliyokuja nayo mitume yangu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ra'd, lilladhina stajabu lirabbihimul husna, wale waliopokea muongozo na maelekezo na wakafanyia kazi, lahumul husna, wana malipo mazuri zaidi, bora zaidi kuliko yale ambayo wao walioyafanya. Lakini walladhina lam yastajibu lahu, lakini wale ambao hawakupokea, hawakufuata muongozo, hawakufuata maelekezo, lam yastajibu lahu law anna lahu ma fil ardi jami wa mithlahu ma'ahu, lau angekuwa na vyote vilivyopo duniani na mfano wa vilivyopo, yani mara mbili ya vilivyopo duniani, laftadau bi, akaambiwa jitoe, jikomboe, toa hivi vyote vilivyopo duniani na mara mbili yake, basi laftadau bi, angeweza kujikomboa kwa siku ile, yani kuonyesha angeweza kutoa thamani kubwa kiasi gani, lakini wapi, siku hiyo hakuna hali ya namna hiyo. Kwa hiyo Allah anasema kalla innaha ladha, mambo hayako hivyo, hali haziko hivyo, msitamani tamani tu. Laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli lkitabi, mambo haendi kwa matamanio kwamba sisi tutakuwa hivi tutakwenda hivi. Laisa biamaniyikum, mambo si kwa matamanio kama vile ninyi mnavyotamani, wala amani ahli kitabi, wala hayatakuwa kama wanavyotamani ahli kitabi. Maana ahli kitabi akasema kwamba sisi ni abnaullahi bana, nahnu abnaullahi wa ahibbau, sisi ni watoto wa Allah bana na vipenzi vyake Allah. Kwa hiyo akasema falima yuadhibukum, kwa nini kama nyinyi watoto wa Allah na vipenzi vyake Allah waadhibu? Kwa hiyo laisa bi amaniyikum, mambo haendi hivyo, mambo haendi kwa matamanio wala amani ahli kitabi, lakini man yeyote yule atakayefanya jambo jema yujizabi, atalipwa kwa. Kwa hiyo innaha ladha kalla, hivyo mnavyowaza sivyo, mambo hayako hivyo, hakuna kusaidiana huko. Kama mnataka kusaidianeni, saidianeni hapa hapa. Una ndugu yako unampenda, una mzee wako, una kaka yako, una baba yako, una mjomba wako, una babu yako, una nani, una nani, chukua hatua leo hivi ili kule walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim Wale walioamini na kizazi chao kikafuata kikapita katika mwenendo ule ule wa wazee wao, alhaqna bihim wa dhurriyyatihim, tutawakutanisha wote na vizazi vyao. Mungu atufanye katika hali hiyo. Maanake utakutana na babu zako na nani, wala hujawawahi wala huwajui, unasikia tu babu yako ni fulani fulani. Siku ile Allah atakutanisha, kwa sababu umepita katika mapito ya wazee wako waliokuwa wema. Lakini alhaqna bihim wa dhurriyyatahum, lakini sio mtu atakutanishwa na wazee wake kwa sababu ya wazee wake. Wama alatinahum min amalihim shay'a kullu mri'in bima kasaba, kila mtu kwa jambo lake mwenyewe. Hao watoto wamekwenda kwa mambo yao wenyewe na hao wazee wamekutana kwa mambo yao, sio kwamba mtu ameitwa hivyo. Man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu, mtu mwenyewe ambaye yeye mwenyewe hachukui hatua asifikiri nasabu yake au hadhi yake itampaisha mbele yao. Kwa hiyo hakuna hivyo. Innaha ladha, huo bwana ni moto bwana. La yuqbalu alfidau min almujrim walau iqtada walau iftada bi ahli al-ardi wa bimali dunya jamia. Mambo hayako hivyo bwana. Innaha ladha, huo ni moto. Hakuna kujikomboa siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakitaka kujikomboa wajikomboe hivi leo hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu nnasu yaghdu, tunapopambazuka asubuhi watu wote wanatawanyika kama hivi. Wengine wamekuja makazini kama hivi, wengine wameenda shamba, wengine wameenda kwenye biashara, wengine wameenda kwenye kilimo, wengine wameenda kwenye kubeba mizigo. Kullu nnasu ya watu wote kunapopambazuka, kila mmoja ana uelekeo upande wake wa kutafuta amali katika huko kwenda kutafuta riziki, kwenda kutafuta maisha. Famubikuha wa mu'tikuha, wapo ambao wanaoziangamiza nafsi zao na wapo ambao wanaoziokoa nafsi zao. Kwa hiyo kila mmoja aangalie anavyopambazuka, anaingilia katika matawi gani na anaenda kutafuta nini na anapita katika njia gani. Na yote hayo innama usiha, yote mnayoyafanya yanahifadhiwa na yatalipwa kwetu sisi. Kwa hiyo tuchukue hatua za sawa sawa. Innaha ladha, huo ni moto bwana. Tambueni hali ya moto uliokuwa mkali wenye kuwaka, nazaatan lishawa, wenye kukwangua ngozi zote zilizopo katika mwili, allati tanzi'u llahamu anil idham hatta la tatruku fihi shay'an wa tanzi'u jildatu ra'si wa jildatu atrafi alyadaini warrijlaini wa lahmu saqaini thumma yaudu kama kana. Moto unaokwangua ngozi zilizopo katika mwili wa mwanadamu, naudhu billahi min dhalik. Na zinakwanguliwa zinapokwisha, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan. Hali ni nzito siku hiyo, hali ni ngumu sana. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuchukue hatua sasa hivi hapa duniani kabla haijafika siku ambayo siku hiyo hakuna la bai'un wala dirham. Tuchukue hatua sasa hivi kwa sababu hakuna huko. Anatuelezea tu bwana, ukishafikia hatua hiyo na mtu inamstahiki adhabu, hawezi kunusurika na adhabu hiyo kwa kujikomboa. Hakuna ukombozi. Huo ni moto ulioandaa, nazaatan lishawa, tena tad'u man adbara wa tawalla, unawaita, unaita man adbara, wale waliokuwa jeuri. Tunadi jahannama kulla man adbara anil haqi wal imani fi dunya, wote waliokengeuka walioikataa imani hapa duniani. Kullu man adbara anil haqi wal imani fi dunya watawalla anhu, wote ambao moto utakuwa na sifa ya kuita wa kuwaita watu kullama watakapokuwa ule moto watu Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Suratul Furqani kule kwamba tatizo ni kwamba tutawaingiza katika moto wa moto ambao ukiwaona basi unaunguruma miungurumo mizito na unapiga miruzi vile vile. Tena takadu tamayazu min alghaib, katika Suratul Mulk anasema unakaribia ukatike katike vipande vipande kwa hasira kwenda kumkamata yule mtu aliyekuwa muovu. Naudhu billahi min dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Zumar anasema dhalika yukhawifu Allahu ibadahu. Anaeleza hivyo kwa sababu gani? Dhalika yukhawifu Allahu ibadahu, anatahadharisha Allah, kuwatahadharisha waja wake wachukue hatua yasende akawakuta hayo. Kwa hiyo Allah anasema bwana, hakuna ukombozi utakaopatikana siku ile. Ukombozi, hatua za kiukombozi zichukuliwe hapa leo duniani. Watu wakitaka kukomboana wakomboane katika sura namna hii. Tizama Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam alipokuwa analalamika kwa Allah, wanada Nuhu rabbahu inna bani min ahli, mtoto wangu bwana katika familia yangu bwana, wa inna wa'da, na wewe ahadi yako ni kweli kwamba utawanusuru katika familia yangu. Sema Allah akatoa makemeo makali, akamwambia ya Nuh, innahu laysa min ahlik, yule ni mtoto wako lakini sio katika jamii zako, sio katika familia zako. Innahu amalun ghairu, kwa sababu tu ametenganishwa Nuhu na mwanawe, kwa sababu tu innahu amalun ghairu salih, kijana wako sio mtoto mwema, sio mtu mzuri kijana wako. Sasa fikiria mtume wa Mungu namna hiyo, na Nabii Nuhu ana majanga, mtoto wake na mkewe vile vile. Sasa mimi na wewe itakuwaje? Kwa hiyo tad'u man adbara wa tawalla, aliyepuuza muongozo, aliyepuuza haki, aliyepuuza imani, anaitwa katika njia sawa sawa. Jamani, tufuate muongozo wa Allah, tufuate maelekezo ya Allah, tufanye hivi, tufanye hivi. Akapuuza. Wajamaa faawa, na akakusanya mali na kuzihesabu tu. Falam yunfiku minhu shay'an fi sabilillah. Swala sio kukusanya mali tatizo, swala ni kwamba falam yunfik minhu shay'an fi sabilillah, hajaitumia inavyotakiwa.
Ah, hiyo.
Umekusanya mali, umeipataje? Hautoondoka unyayo siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan tazula alqadam yawm alqiyama hatta tusalu an arba, mpaka uulize kila mmoja, mimi, wewe na mwingine na nani, aulize na mambo manne. Moja wapo ataulizwa min malihi, min aina iktasaba, mali yake ameipata vipi, wafima, na ameitoa ameitumia vipi. Kwenye mali maswali mawili, maeneo mengine yote swali liko moja moja tu. Umri wake sijui amemaliza vipi, ujana wake ameuchakaza vipi, lakini inapofika kwenye mali hapa maswali yanakuwa mawili. Kwanza umeipata vipi, lakini la pili umeitumia, sio tu umeipata. Kwa hiyo mali ina ishu ya namna ulivyoipata na ina ishu namna ulivyoitumia. Kwa hiyo swala sio ishu kwamba mtu kuwa na mali. Wale ambao wameipata mali zao na wakaitumia mali zao vizuri watakuwa na majibu ya kumjibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watapata nusura mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ambavyo wao walivyotumia mwongozo. Kwa hiyo wajamaa faawa, wakakusanya mali, walam yunfiku fi sabilillahi, hawakuitoa katika njia ya haki, wa maana haqi llahi, wakaziwia haki za Allah subhanahu wa ta'ala, min alwajibati, katika haki za wajibu na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali, moto utakuwa unawaita watu wa namna hiyo wote ambao tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa faawa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamwelezea mwanadamu, innal insana khuliqa halua, hakika ya mwanadamu ni mwenye pupa. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu ni mwenye kujikatia tamaa, ni mwenye mihemiko, ni mwenye kujikatia tamaa. Sariul huzn, likimfika jambo dogo tu kusikitika kwingi kabisa. Ah, sijui hivi mimi, sijui hivi, bora nisingezaliwa, bora isingekuwa hivi. Jambo dogo tu limempata, mtihani mdogo tu, ametikiswa tu kidogo na Allah subhanahu wa ta'ala, au ala kulli hali, kwa namna yoyote yale amekutana na changamoto za kimaisha, za kiafya, za kiuchumi, za kikazi, sijui za nini, amekutana na changamoto, basi mwanadamu utamkuta ni mwenye kulalamika. Innal insana khuliqa, ni mwenye papara mno, hana utulivu wa kujipa muda wa kujisubirisha, kuchukua hatua za kuweza kuona jambo hili limenifika nifanyeje, akatafakari. Ni mwingi wa kujikatia tamaa. Idha massahu sharru jazua, likimfika jambo baya anajikatia tamaa, malalamiko mengi kama tulivyozungumza. Imefika jambo dogo tu hapa, sijui hivi na hivi, amekosa kidogo tu, ameumwa kidogo, sijui wiki moja yuko ndani au siku moja hajaweza kutoka ndani, sijui hivi sijui hivi, basi jazua idha massahu ni kujikatia tamaa, mie ndo nimekwisha bwana, subirini tumje kunizika tu.
Akatoa wosia, hata mpango wa wosia alikuwa baada ya siku mbili akaambia, bwana mzee, jana alikuwa yale maneno tu bwana. Kwa sababu gani? Alikuwa anajikatia tamaa, ndo mara anatoa usia, jamani, hivi na hivi hivi, kaeni vizuri, muelewane, sijui hivi na hivi, msigombane gombane hivi. Siku ya pili yeye pengine ndo anachochea ugomvi. Vipi jana si ulituambia tukae vizuri wewe mzee? Bwana jana mkuniona namna nilivyokuwa. Innal insana khuliqa idha massahu sharru. Msiwe katika sura ya namna hiyo, muwe wastahamilivu, muwe wavumilivu. Anavyowafika mitihani lazima mupokee, lakini wanadamu kimaumbile ndo wako hivyo. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru wa idha massahu alkhairu manua. Akipata mazuri ni mwenye kujizuia, aongei. Akikosa, hapa sisi hapa mfano halisi tu hapa sisi hapa tunaweza tukakaa hapa, kwa mfano haya hapa tunalalamika sijui hivi na hivi, kama bonus, kama mtu kupata increment, kama mtu kupata hivi na hivi, kila mtu analalamika. Alafu zikitoka kimya kimya tu, hakuna mtu hata usikii bana, mimi nimeingiziwa bana, mimi nishapata, wala aje kwamba bana, vipi message imeingia huko. Hii ndo wanadamu walivyo. Idha wa idha masahu alkhairu, kimya kimya, si amepata, lakini akikosa kila mtu anajua kwamba huyu amefanyaje, leo amefikwa na jambo. Idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu, akipata la khairi, akipata mali, akipata nini, mwanachuoni mfasiri akipata mali, kwa sababu ndio jambo zuri ambalo mwanadamu anafanya nini, anapenda. Akipata hiyo asimulii mtu tena, atatoka kimya kimya tu, utaona hata kama kusafiri amesafiri, kama kumuona vipi Sheikh, nilitoka kidogo, nilikwenda hivi na hivi kutafuta maisha, kumbe mambo mlikuwa mnahangaika wote wote mnahangaika hapa hivi, tupite hivi tupite hivi, yeye amefanikiwa, wewe bado. Vipi Sheikh, mbona kimya? Kumbe mwenzio tayari hakuna kelele, hakuna nini. Kama mlikuwa mnadai malimbikizo yenu, mwenzio tayari amepata, kimya, wewe unabaki unahangaika. Sheikh, tulikuwa tunalalamika wote. Sheikh, subiri tu bwana, subiri subiri, vipi? Kumbe yeye tayari. Wa idha massahu alkhairu manua. Lakini tabia hizi sio wanadamu wote. Mimi na wewe tujitafakari, tupo katika hawa ambao Allah amewatoa, illa almusallin, ila waswaliji wa kweli. Wale waswaliji watekelezaji wa ibada ya swala ni kwa sababu wao ni wa kweli, wanafanya mambo kwa sababu hata ibada ya swala yenyewe inahitaji ustahimilivu. Allah subhanahu wa ta'ala wasta'inu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa ala. Ibada ya swala sio ibada nyepesi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tudumu. Ukimuona mtu anatekeleza ibada ya swala, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muombe kwa khairi kwa Allah subhanahu. Sio jambo jepesi tena. Kama sisi tulikuwa hivi kwenye makazi kama hivi, mtu unatoka huko, wewe unatoka, bosi wako anakuchukia kwamba unatoka unaenda kufanya nini tena, pengine ukae tu pale wala huna responsibility ya kufanya kwa wakati ule, lakini tu inamkera kwa sababu wewe umetoka umeenda kufanya nini? Umeenda kuswali. Wangapi watu wameacha kuswali kwa sababu ya kutafuta maisha? Sababu anaambia hapa hapa hujaja hapa habari ya Mungu, Mungu wako huko huko. Hapa hujaja kwa habari ya Mungu hapa. Hapa umekuja kutafuta kazi. Sasa chagua moja, kazi na nini na dini. Sasa ukimwona mtu anatekeleza ibada ya swala sio jambo. Kwa hiyo illa almusallin, watu wenye kuswali, Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea ni watu wastahamilivu, wavumilivu. Sasa swala la kujiuliza, mie na wewe sifa hizo tunazo? Alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao wenye katika ibada zao za swala ni wenye kudumu nazo, sio wanabipu Ramadhani au imetangazwa labda kuna hivi na hivi, basi hakuna hivyo. Wao ala salatihim daimuna, siku zote swala la kutekeleza ibada ya swala kwao ndio maisha yao. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikri wa iqami salati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu. Allah anawaelezea hao ndio watu, tena amewaita rijalun, au ni watu au ni vidume. Wahadhiri wetu ambia hao ni vidume. Rijalun la tulhihim tijaratun wala, hawashughulishwi na jambo lolote, si biashara, si kuuza, si kazi, si ajira, si hawashughulishwi. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqami salati wa itai zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Wao hilo ndo wanaoliangalia. Kwa hiyo hawa ndio watu waswaliji hao. Sasa mie na wewe tupo au tukitikiswa kidogo tu basi? Rijalun la tulhihim tijara illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao katika ibada zao za swala ni wenye kudumu, kuhakikisha wanazitekeleza vile namna inavyotakiwa, wanatekeleza, wanadumu, wanatimiza yote mahitaji yote, masharti, vigezo vyote vya kutekeleza ibada ya swala. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, naona na wale ambao wanatambua katika mali zao kuna haki maalum, wanajua katika walichonacho kuna kitu sio cha kwao, haqu maalum lisaili wal mahrum, kwa wanaoombaomba na wanaojizuia. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hawajui, yani wana matatizo lakini hawana sifa ya kuomba. La yasaluna nnasa ilhafa, Allah anasema yahsabuhumul jahilu agha. Wewe ukiwaona utafikiria watu wanajiweza, amekume ameamka hajui atakula nini, watoto watavaa nini, lakini hawababaiki, hawababaiki wala hawana alama zozote za kuombaomba. Labda utajua tu bwana, kila siku shati ile haibadiliki, shati lake ni hili hili kila siku, au viatu ni hivi hivi, ndio utajua huyu atakuwa na nini, huyu ana changamoto eh? Lakini katika hali ya kawaida, kwa hiyo wapo watu hawaombi watu kwa kulazimisha wala kwa hivi wala kwa hivi. Kwa hiyo la yasaluna nnasa. Kwa hiyo watu katika mali zao walizonazo, kile walichonacho kiwe kidogo kiwe kingi, wanajua fi amwalihim haqqun, wana haki maalumu lisaili wal mahrum, kwa wanaombaomba pia. Wanaombaomba wapo wenye shida mnawasaidia, na wapo wengine hivyo hivyo, basi unawasaidia tu mwenye omba, kama unacho unampa, kama huna basi sio tena unampa majibu maneno mabaya na maneno machafu ya namna ile. We kama unacho mpe. Kwa hiyo anayeomba mpe, asiyeomba unajua ana matatizo, unaweza ukamsaidia. Unasaidia watu kimya kimya, unasaidia watu wale wanaomba vile vile. Lisaili, hawa watu wenye sifa hii, hawa si wale wenye sio wale ambao wenye nini, wenye mihemuko. Ndio maana yake Allah anatufafanulia walladhina yusaddiquna biyaumiddin, na wale ambao wanasadikisha siku ya Kiyama, wanatambua kwamba siku hii ipo. Kwa hiyo maadamu wanajua siku ya Kiyama ipo, basi watafanya sawa sawa namna ile inavyofanya nini, namna inavyotakiwa, kwa sababu wanajua ipo siku tutakutana nani, tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atatuuliza. Kwa hiyo kama atatuuliza, atatuuliza tumeishi vipi, au sio? An malihi, an umrihi, an shababihi, ametumia vipi maisha yake yote mbele ya Allah. Anajua kwamba ipo siku, falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna. Kwa hiyo maadamu anajua mimi nitasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa, basi anajua walladhina yusaddiquna biyaumiddini, hawi na sifa hiyo ya mihemko ya kuziwia alionacho, ya kutokuwa mtiifu, ya kutokuwa na subira, asiyokuwa na hivi na hivi. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na wale ambao adhabu ya Mola wao wanaiogopa. Lazima uwe, kwa sababu inna adhaba rabbihim ghairu, utajiaminisha vipi na adhabu ya mwenyewe? Allah anakwambia adhabu, Allah adhabu yake fayaumaidhi la yuadhibu adhabahu, hajapata kuadhibu kiumbe yoyote kumwadhibu. Adhabu zote unazozisikia unazoziona ukaona watu makatili wenye roho mbaya wakaufanyia ukatili viumbe wenzao, basi adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayoitengeneza atakayowaadhibu siku watu waovu, hajapata kuadhibiwa kiumbe yoyote. Unajiaminisha vipi na adhabu ya Allah? Kwa hiyo walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun inna adhaba rabbihim ghairu, sio ya kujiaminisha naye. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanahifadhi wanachunga tupu zao, kwa sababu wanajua wasizitumie vibaya. Illa ala azwajihim au ma malakati aymanuhum fa innahum ghairu, kwa wake zao au wale wanaowamiliki masuria wao, basi hakuna lawama, kwa sababu ni haki yao wao. Kwa hiyo imekuja katika sura namna hiyo, lakini sasa Allah anasema faman ibtagha waraa dhalika Faulaika humu, atakaohitaji, atakayetumia nje ya hapo matumizi ya namna hiyo, tupu zao asipozitunza, faulaika humul, au ndio waliovuka mipaka, jeuri na hivi na hivi, na Allah subhanahu wa ta'ala amewatangazia adhabu. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao anaendelea kuwaelezea Allah subhanahu wa ta'ala watu wasiokuwa na mihemuko. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wale ambao amana walizokabidhiwa na ahadi zao walizozitoa, rauna, wanachunga amana. Inna Allaha yaamurukum an tuaddu lamanati ila, kutekeleza amana napo ni mgogoro mkubwa katika jamii. Kwa hiyo watu wanatunza amana za watu, wanalipa haki za watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana lahu madhlimatan min akhihi falyuhallilu, yoyote mwenye amana ya mwenzie, ya ndugu yake, ikiwa amana hiyo min hayatin, ikiwa ni uhai au malin au heshima yake mtu, basi na ujinasue sasa hivi kabla haijafika siku la dirhama wala. Kwa hiyo walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, watu wanaochunga amana walizokabidhiwa, walizotunzwa, walizokabidhiwa. Na katika amana pia kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala pia ni nini? Ni amana. Hii dini ni amana vile vile kwetu. Kwa hiyo kutimiza maelekezo. Kwa hiyo wale wanaotimiza amana za Allah na amana walizokabidhiwa, basi hawana sifa hiyo. Walladhina hum bishahadatihim qaimun walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannatin mukramun. Walladhina hum bishahadatihim, ushahidi wao wa kweli ni wenye kuusimamia. Hawa la yashhaduna zur, hawana sifa ya kutoa ushahidi wa nini? Wa uongo, sio wababaifu, ni waadilifu. Wanapotakiwa kutoa ushahidi kwa yale wanaoyajua, wanatoa ushahidi kwa mujibu wa uhalisia namna ulivyokuwa. Hawakubali kutengeneza ushahidi wa kutengeneza wala ushahidi feki kwa namna moja. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Kule imeanza alladhina hum ala salatihim daimun, hapa inamalizia ala salatihim yuhafidhun, kuonesha umuhimu wa ibada ya nini? Ukiwa wewe mtekelezaji wa ibada ya swala, unatunza, unajali ibada ya swala, basi huwezi kuwa katika waovu. Tunamuomba Allah tujalie katika hao. Allah anamalizia kusema ulaika fi jannatin mukram, wao watakuwa katika pepo hali ya kuwa wenye kukirimiwa, wenye kupewa heshima, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema yeye mwenyewe, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumu rahmanu wudda. Wale waliokuwa wamemwamini Allah wakafanya amali njema, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawapa mapenzi yake, mahaba yake juu yao. Lakini pia Allah subhanahu, yauma nashurul muttaqina ila rrahmani wafda, siku atawakusanya Allah wacha Mungu waliomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni wageni wake. Kwenye sura nyingine inasema nuzulan min ghafurir rahim, watafikia watapokewa kwa yule Bwana mwenye mwingi wa msamaha na mwenye kurehemu. Kwa hiyo ulaika fi jannati, wenye sifa hizi, mimi na wewe tujiangalie sifa hizi tunazo, tujipange, tujipambe nazo ili tuweze kuingia katika sifa za namna hiyo. Insha Allah tutamalizia aya zilizobakia darasa inayokuja kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.